Uzinduzi wa shughuli ya uzinduzi wa Mjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uzinduzi huu au jambo hili, msimamizi wake mkuu ni mwenzetu Bwana Ibrahim ambaye hapa mjini anajulikana kwa Aywa. Sasa ijulikane kwa sababu kila mji au kila nchi ina mpenzi, ina wapenzi wa Bwana Mtume, lakini kipenzi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nambari moja katika Tanzania ni huyu hapa, na hili ni tangazo rasmi, Watanzania wote walijue.
Mratibu wa ofisi ya Mufti Tanzania, lakini ndio katibu wa sekretariat ya Baraza la Ulama Taifa. Kwa hakika leo tumefurahi kwamba AYWA TV imezindua awamu ya pili ya Mjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo sasa itazunguka mikoa 10, ambayo itaanza na Mwanza, Kigoma na mikoa mingine ambayo itakayofuatia. Kimsingi hawa watu na wasimamizi wa hii AYWA TV wamefikiria kitu cha mbali sana, kwa sababu mambo yote unayoyaona hapa hakuna zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uislamu bila mtume hakuwepo, na hata dunia hii haikuwepo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Jina langu naitwa Ibrahim Wasome, almaarufu Aywa. Mimi ni mkurugenzi wa AYWA TV, TV ambayo ina kipindi chake pendwa kinaitwa Mjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ewe mtazamaji unanitazama, nichukue fursa hii kukuomba ukifuatilia kipindi hiki ambacho kitakuwa kinazunguruka misikiti tofauti tofauti, na mwaka huu tutatoka katika mikoa 10 na tutaanza na Mwanza inshallah. Baada ya Mwanza tutakuwa tunawapa ratiba kila mkoa ambao tunaenda. Kwa hiyo tuchukue fursa hii kuwaomba Waislamu mtuunge mkono, mtufuatilie ili muweze kujifunza zaidi juu ya mtukufu wa daraja huyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndivyo jambo la mwenyewe Bwana Mtume lilianza hivi, lilianza dogo, lakini liangalieni, ila baadaye watu wataelewa tofauti ya kumswalia na kumsoma, wataelewa baadaye. Hakuna amsomaye asomswalia, lakini wako watu wamswaliao na hawamsomi.
Ni kwamba unabainisha zile alama shakhsia na alama jismia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo muhimu. Nimalize kusema hili ni jambo muhimu kwa sababu sisi Waislamu tusipomwarifisha Mtume kama alivyo, watazuka ambao si wakamwarifisha Mtume vile ambavyo sivyo.